Leo ni leo, ambaye anasema kesho ni muongo bwana. Wanakuambia Valentine is here. Ehe, where is your boyfriend? Sasa kwenye hii video leo bwana, tunataka kuwapambanisha intentionally kabisa, tunataka kuwapambanisha Rushaynah pamoja na currently wife wa Haji Manara, ikiwa ni Rushaynah tunajua kwamba ni ex wa Manara, ex wife, eh? Sasa kufuatia hii siku ya wapendanao ya Valentine's Day, tumeona bwana watu wengi wamejitafuta yani katika kupendeza, kwenye kufanya vitu vya kuonesha huku Instagram kwamba na wao wako in love, wengine wako in love kwa wao wenyewe, yani wanajipenda yeye mwenyewe, lakini wengine ndo kama hivi tena wako na bebe zao. So tutaangalia bwana kati ya Rushaynah na Zailisa nani ameua, kwa sababu hataki masihara wala utani linapokuja swala la kupendeza siku hizi. Rushaynah bwana ameamua kwenda kufanya photoshoot kwa ajili tu ya kupata picha kali sana kwa ajili ya siku hii hapa ya wapendanao ya Valentine's Day. Na hizi ndo picha ambazo amepiga Rushaynah, lakini pia akiwa katika muonekano wa red dress ambayo ni gauni fulani vikali sana. Of course amevaa gauni kwa ajili ya kupiga picha. Sidhani kama baada ya kumalizana na photoshoot ataendelea kuivaa. Sasa tuanze kuangalia drip. Wenyewe wanakuambia drip check, jinsi ambavyo Rushaynah aliweza kuua kinoma noma, alafu tutarudi kwa ndugu yetu Zailisa, mke wa mwisho wa Haji Manara. Bwana Rushaynah unajua anakuaga na kale ka uzuri kake kale ka natural. Yaani yeye ni mzuri tu by nature, ndivyo alivyozaliwa unajua, na ka Uarabu kanachangia. Amekula gauni fulani vinyekundu ambayo imemchonga sana shepu yake. Na kuna comments nimeona watu wanasema kwamba hicho kiuno sio chake. That means kwamba ni kuna maujanja fulani hivi yanafanywaga kwenye nguo ili kuweza kuhakikisha mwanamke anayevaa hiyo gauni anapata muonekano mzuri. Lakini umeiona makeup? Umeona unywele? Rushaynah anakuaga na nywele zake fulani hivi natural, anapendaga kuziachia hivi bila kuvaa mawigi na nini, lakini leo bwana akasema usintanie wewe, na mimi leo nataka kutoka kimjini mjini, so akawa ametokelezea hivyo makeup on point, wigi ya gharama, wanakwambia bei ya kiwanja. Lakini sasa kuna vipande vya video ambavyo ametupostia hapo kwenye Insta story yake, narudi kuja kukuonesha, lakini kabla sijaenda katika hizo video ili kuweza kuona jinsi ambavyo anajua kuringa na kuyarudi inapokuja swala zima la kujishaua, basi acha tuenzetu kwa Zailisa tuone na yeye pia amedondoka kivipi. Picha linaanza. Kwanza kabisa mkae mkijua kwamba Haji na Zai wako na ubalozi wa vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na nguo na nini. So swala zima la kupata nguo kwa Zailisa ni kitu ambacho kiko simple sana. Wakati mwingine unaweza mkaona anapiga picha anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni picha ambazo amevaa nguo kama ya sherehe na hakuna sherehe yoyote anayokwenda. Lakini sasa leo ametokelezea na muonekano huu hapa. Bwana, huu mwezi Zailisa ameweza kuvaa nguo nyingi na kali kinoma noma kutokea katika watu ambao yeye amekuwa ni balozi wa hizo nguo zao. Lakini hii ya leo iko very simple, lakini ni nguo fulani vikali sana. Hivi Zailisa shai kupendeza kama ambavyo anapendeza sasa hivi wakati yuko na Manara. I say pesa ni sabuni ya roho. Sasa wewe mtazamaji ndio utakuja kuniambia kwamba kati ya Rushaynah na Zailisa ni nani mtu hatari linapokuja swala la kudrip kama hivi. Yani ukiangalia nywele imekaa mahala pake, ukija kwenye gauni ndio usiseme. This time hakutaka maurembo ya kumeremeta meremeta na nini, kwa sababu hii sio sherehe, it's just Valentine's Day, ni kama tu birthday, lakini kuna ua fulani pale kati, ishara ya upendo kwa bebe wake. Na unaambiwa Valentine is here, where is your boyfriend? Rushaynah yeye yuko na self love. Wakati huo mwanadada hapa yeye yuko na bebe wake.
We're crazy, maybe we are. I hate.
Basi sawa. Kupitia Insta story yake Rushaynah anakomesha kama ifuatavyo. Ameamua kujizoom kutuonesha details za uso wake, details za nywele, details za everything. Tukianza na lips, mtoto amejaliwa, amebarikiwa. Unajua jamani, hii dunia tuseme tu ukweli, kuna watu wamependelewa. Unakuta mtu ana sura nzuri, ana shape nzuri, lakini hivi kweli mtu anaweza kupendelewa 100%? Unaweza kupendelewa everything, tabia ikadunda. Unaweza kupendelewa tabia, reception ikadunda. So Reception ikidunda utatumia nguvu kubwa sana ku attract mtu akuelewe kwamba wewe uko na tabia nzuri, kwa sababu watu wengi wanaanzaga kuangalia reception, au sio? So Rushaynah bwana, muonekano wake ndo huu, amekuja kutuonesha vizuri sana na tutakwenda kumzoom Zailisa bana, wewe usitutishe. Zailisa pambe pia bibi we. Sasa hapa ndio tutajua leo nani kisu. Okay, sasa wakati Zailisa amepewa maua kule, kumbuka kwamba kuna self love huko, eh? Unajua mambo ya kujipenda mwenyewe yale, lakini sio kinyonge kwa sababu na yeye pia ana maua. Wewe Zailisa ana maua yake, lakini good thing ni kwamba ana maua ila amepiga picha pia na bebe wake. Kilichokuja kuwa tofauti huku kwa Rushaynah ni kwamba Rushaynah yeye ana maua, lakini haya maua yuko nayo yeye peke yake. Sawa, eh? Hayuko bebe wake. Yani, I mean, hatumuoni bebe wake, hatujui yuko wapi, hajataka kutuintroduce kwake. Kwa hiyo kongole naye kwake, ameamua kukaa chini ya maji, yani low key in love. Days before Valentine, Rushaynah pia aliachia hizi picha zake nyingine ambazo watu walishangaa kidogo kwamba la, kumbe Rushaynah naye bwana naweza kuwa mtoto wa mjini kiasi hiki. Alitupa juba pembeni, akapiga picha zake za unyama, alafu akaziachia kwenye Instagram. Hii ilikuwa ni 4 days before Valentine. So kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Rushaynah alikuwa nazo tayari picha zake mwenyewe za Valentine ambazo ameamua sasa kuziachia katika siku special kabisa ya wapenda nao, na ujumbe wake ameandika tu Happy Valentine's Day, akamtagi aliyemvalisha hiyo nguo ambaye ni Mobeto. Hamisa Mobetto ndiye ambaye amemshonea hiyo nguo. Kwa wale ambao hamjui ni kwamba Hamisa Mobetto yeye waga ana design nguo, yani anaweza kukutengenezea nguo kama unataka ya harusi na vitu vingine vingi. Sawa eh? Sasa tuachane na Rushaynah jamani, turudini kwa Twiga, tuondokeni huku kwa swala. Huyu ni swala kweli huyu? Hapana bwana, hamna swala mnene hivi. Days before pia Zailisa alitupostia muonekano wake huo. Po, muonekano pambe nyie jamani, msiuchezee. Ndo yale nilowaambia kwamba yeye sasa hivi amekuwa ni ambassador wa huyu ambaye anatengeneza hizi nguo za sherehe. Kwa hiyo swala la kupata nguo nzuri kwake ni kitu kidogo, alafu kitu cha kawaida sana. So hii ilikuwa ni before Valentine's Day, ni siku mbili zilizopita. Kwa hiyo pia na yeye pia na bebe wake kuna uwezekano mkubwa sana kwamba waliweza kupiga hizo picha before Valentine, na leo wana enjoy Valentine yao kwa amani, hawana heka heka za kupiga picha. Picha ishatoka, kumbukumbu anayompiga picha, na huu ndio muonekano wa Zailisa bwana 2 days before. Nimekuonesha pia muonekano wa Rushaynah 4 days before. Sasa ni wewe kuja kuniambia hivi unadhani nani hapa ameua, kuanzia swala la muonekano, picha, kujipata and everything. Nasubiri kuona comment yako hapa, kwa sababu kuna wengine wana admire sana katika hii siku ya Valentine kuona mapicha picha ambayo ni wapenda nao, lakini sasa mkae mkielewa kwamba katika swala zima la upendo kuna kitu kinaitwa self love. Ukikosa mtu akukupenda, jipende mwenyewe jamani. Kwani shingapi bwana? Chana na stress hizo, unaweza tu kujipenda mwenyewe and everything kikawa kiko poa, au sio eh? So guys, lakini okay, anyway, acha hapo kwenye kujipenda mwenyewe kuna kitu kinaitwa upweke, kitakuua. Self love it's okay, lakini upweke shogangu, upweke mama, utakunyoosha ile mbaya. Hao watu ambao wanafundishaga mambo kwamba self love na nini na nini hawawaambiagi tu kuna kitu kinaitwa upweke. Guys, nasubiri sana kura zenu kupitia comment section, na tutakuja pia kumtangaza mshindi, yani atakayechaguliwa sana na watu wengi kwamba amependeza sana siku ya Valentine kati ya Zailisa na Rushaynah. Mimi nitawaleteni mshindi wenu hapa na atamwagiwa sifa zake azipongeze, au sio? Mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Happy Valentines kwa wote wenye wapenda nao wenu, na nyinyi ambao mko single, self love leo inawahusu, mjitoe out, nendeni huko mkatembee bwana, jitoeni out siku moja moja, maana najua kuna watu wengine likizo yao ni wakiumwa tu, kila siku wanachapa kazi, lakini kiafya, kuanzia afya ya akili, afya ya mwili inakuwa so poa jamani. Hebu jitoeni kidogo out na nyie mkaione dunia huko, au sio? Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Niwatakie tu wakati mwema jamani. Kiswahili, what's happened?
Bye bye.
Hata kama wakisema una machafu mengi.
Una machafu mengi wewe Zailisa we.